Mungu alikuwa na mpango mwema na mwanadamu, na hata ndiyo maana kabla mwanadamu amuumbe alitengeneza vyote ambavyo mwanadamu angevihitaji katika maisha. Na baada ya kumuumba mwanadamu akampatia uwezo, mamlaka na hata nguvu ya kuweza kumiliki vyote Mungu alivyokuwa ameviumba kwa siku 6. Hata leo bado Mungu ana mpango mzuri na maisha yako, na ndiyo maana kila wakati, kila dakika, kila sehemu Mungu anawatumia watu wake kulileta neno ili ukaweze kulisikia na ukukubali kuishi vile Mungu angeweza kuhitaji. Mpendwa, hii ni The Bible, Mwanga wa Baraka, na leo nataka tukazungumzie ugawanyikaji wa Biblia kulingana na utaratibu ilivyoandikwa. Biblia imeweza kugawanyika kwa sehemu mbili ama agano mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Katika Agano la Kale Biblia ina vitabu 39 na Agano Jipya lina vitabu 27. Jumla ya vitabu hivi vyote ni vitabu 66 kwa ujumla. Waandishi wa vitabu vyote hivi waliandika vitabu tofauti tofauti, na hata kunao wengine walioandika vitabu vingi zaidi kadri neema ya Bwana na ya Mungu ilivyowashukia katika uandishi wa vitabu. Kwa mfano, tunaye Musa aliyeandika vitabu 5 vya sheria, vyote aliviandika kwa mkono wake kulingana na Roho alivyomuongoza. Hata hivyo, tunapoangalia katika Agano Jipya, tunaona Mtume Paulo akiwa ameandika vitabu vingi kuliko wale waandishi wengine walioviandika vitabu vya Agano Jipya. Agano la Kale limegawanyika kwa vipande vinne sawia na lile Agano Jipya pia nalo liligawanyika ama liligawanywa kwa vipande vinne. Hii ina maana ya kwamba Mungu aliwatumia kwa umakini watu kwa ajili ya kuliandika Biblia. Agano la Kale limegawanyika kwa sehemu nne. Sehemu ile ya kwanza ambayo Mungu alimwandikia mwanadamu sheria ili aweze kuzijua na aweze kuzielewa na aweze kuzifuata ili aweze kuishi vyema. Pia aliandika maneno ya unabii aliyowatumia manabii wake kuandika ili watu waelewe ni nini Mungu anachohitaji kukitumia. Aliweza kuwatumia nabii tofauti tofauti kuandika vitabu hivi vya unabii ili tukaweze kusikia Mungu anachotaka juu ya maisha yetu. Niseme hivi, Mungu hata leo huwatumia watu kuwasilisha yale anayoyataka katika maisha yako. Hata hivyo, Mungu alitumia hekima ya uandishi kwa kutumia tungo tofauti tofauti ili aweze kumwelimisha na kuweza kumrai mwanadamu aweze kulikubali neno lake. Kwa mfano, Solomoni aliyeandika Mithali na hata mambo mengine mengi ambayo Solomoni aliweza kuyaandika. Hata Daudi kunazo tungo za hekima alizoziandika na hata leo zinawafariji wengi wanapozisoma. Hata hivyo, Mungu alitumia wakina Yoshua, kuandika historia ya mambo yaliyotokea ili tuelewe vile Mungu alivyowatetea kutoka mwanzo wale aliowapenda hadi leo. Vile vile Agano Jipya liliandikwa kwa mfumo huo huo uliotumiwa wakati wa Agano la Kale. Kwa mfano, Agano Jipya liligawanyika sehemu nne kama vile Agano la Kale lilivyogawanyika. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya Injili, vipi mwanadamu anaweza akamrudia Mungu na njia anazoweza kuzitumia. Injili ni habari njema za wokovu kwa mwanadamu na kwa wale wote waliopotea, kwa wale wote waliomwacha Mungu waweze kumrudia Mungu kwa hiari ya mioyo yao. Tunao wakina Luka, wakina Marko, wakina Mathayo na hata wakina Yohana walioandika habari njema ya wokovu kwa mwanadamu. Hata hivyo, Mtume Paulo naye akaandika historia ya yale mambo yaliyotokea katika mambo tofauti tofauti. Lakini Luka aliandika habari zote za kuzaliwa, kuishi na hata vile mitume walivyofanya kazi katika nyakati zile za uandishi wa Agano Jipya. Hata hivyo, Paulo aliweza andika sehemu ya tatu ya Agano Jipya ambayo sehemu hiyo ni sawasawa na ile sehemu iliyotumiwa na kina Solomoni kuandika tungo tofauti tofauti. Paulo aliandika barua nyingi akiwaeleza watu habari ya wokovu na jinsi wangeweza kuishi sawasawa na Mungu apendavyo. Na sehemu ya nne iliyoandikwa katika Agano Jipya ni sehemu ya unabii kama ile sehemu nyingine katika Agano la Kale ambayo iliweza kuandikwa na wakina Danieli, wakina Amosi, wakina Hosea na wengine wengi walioandika unabii. Yohana anatumiwa kuandika unabii juu ya mambo yatakayotokea siku za mwisho. Wako wengi ambao hawaiamini Biblia kwa sababu ya waandishi wachache waliotumika katika kuandika Biblia. Kwa mfano, wako wengi wanaoipinga Biblia kwa sababu ya uandishi ama tungo za Paulo. Lakini je, katika Agano la Kale hivi tungo bado hazipo? Bado tungo zipo. Wakina Daudi wanaandika habari ya maisha yao, wakina Solomoni wanaandika habari za mapenzi ili kumwonyesha mwanadamu na upendo mwingi Mungu alio nao kwake. Nimalize kwa kusema bado Biblia itatumika katika kumrekebisha mwanadamu aweze kumrudia Mungu. Na hata leo Biblia inatumika. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Biblia pekee ndiyo kitabu mtu anachoweza kukisoma na akaelewa mapenzi ya Mungu katika mwanadamu. Mimi ni mwinjilisti Robert Emmanuel Nyanje na hii ni The Bible, mwanga